Yes, ukisikia saini hapo tayari SPOTI HINTS iko hewani na mimi naitwa Aaron Felix, niko hapa kukujuza na kukupa udambu udambu wote wa kimichezo siku hii ya leo. Lakini kikubwa zaidi ni kukupasha habari za ndani na hata nje ya nchi, na taarifa ambayo tunaanza nayo leo hii katika kipindi hiki cha SPOTI HINTS kupitia MBet pekee ambayo inakufanya wewe endelee kuringa na kubadilisha maisha yako kila siku iitwayo leo. Na leo kutakuwa na washindi tofauti tofauti watakaoenda kubashiri mchezo ambayo itaenda kuchezwa jioni hii ya usiku huu wa leo katika michuano ile ya UEFA the Champions League ambayo inatarajiwa kupigwa siku ya leo na siku ya kesho ya Jumatano. Lakini kikubwa zaidi tukiwa tunaanzia hapa nyumbani kabla tujaelekea huko barani Ulaya, tuna ripoti ambayo inasema kutoka katika benchi la ufundi na uongozi wa klabu ya soka ya JKT Tanzania kupitia katibu wake Abdul Nyumba wamethibitisha kumsimamisha kocha wao mkuu wa klabu hiyo Bakari Shime Mchawi Mweusi kwa kipindi ambacho kisichoweza kujulikana tokea hivi sasa, ambapo imemsimamisha kutokana na matokeo mabaya ambayo wameweza kuyapata ya mfululizo kutoka katika klabu hiyo ya JKT Tanzania na kipigo kikubwa ambacho walichoweza kukipata katika msimu huu kutoka katika klabu ya soka ya Azam wana lambalamba Azam FC kwa kuweza kuwapiga goli 6 kwa nunge. Yes, tukiwa tumesalia hapa hapa jijini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, tukiwa tunaripoti habari zote za kimichezo za ndani na hata nje ya nchi, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na timu ya Simba ambapo leo hii imewasili jijini Dar es Salaam ikitokea kule nchini Algeria ambapo ilikuwa imeenda kuminyana kutafuta tiketi ya kufuzu katika hatua ya robo finali ya mabingwa barani Afrika, ambapo iliweza kukubali kipigo cha goli 2-0 kutoka kule nchini Algeria. Lakini bado mtanange hiyo itaendelea siku ya Jumamosi ambayo itaweza kuleta hatma ya mwisho kabisa kwa klabu ya soka ya Simba na AC Vita Club, lakini kadhalika kwa upande wa Saoura dhidi ya Al Ahly ambao wote hao wanatafuta tiketi ya kufuzu katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wamerejea leo ili kuendelea kujifua na viporo pia vya ligi kuu Tanzania bara na mchezo wao wa Jumamosi ambao watakaocheza dhidi ya AC Vita Club katika ule uwanja wa Mkapa. Lakini sasa hivi sio uwanja wa Mchina tena, katika uwanja wa Mkapa. Kauli mbiu yao sasa hivi Simba sio ile tena alikuwa ambao walikuwa wanaitumia, walikuwa wanasema yes we can, lakini sasa wamebadilisha kauli mbiu hiyo. Unataka kuifahamu ni ipi? Basi unachotakiwa uendelee kuwa karibu zaidi na Global TV Online, na hii hapa ni SPOTI HINTS ambayo kila siku tunakusogezea ripoti zote kiganjani mwako na mahali popote pale ulipo. Global TV ulipo tupo. Tunapanda ndege kwa pamoja sasa tuelekee kule barani Ulaya. Huko ndo kwenye utamu wenyewe, na huko ndipo kila siku watu wanabashiri na kuweka shilingi 1000 tu kwa kupitia MBet pekee ambayo inawasaidia wao kubadilisha maisha. Ukiweka shilingi 1000 ukiweza kubashiri kupitia app ya MBet, lakini bila kusahau tovuti yao pia na bila kusahau kwa kubonyeza nyota 149 nyota 19 alama ya reli. Kweli MBet ni ulimwengu wa mabingwa. Kila siku watu wanatusua maisha yao kwa shilingi 1000 kwa kupata kiasi cha shilingi 25,000, wengine wanatusua kiasi cha shilingi 100,000. Kuna watu wanashinda mamilioni ya fedha kabisa kwa kupitia MBet pekee. Huko barani Ulaya kuna taarifa inasema hivi, Zinedine Zidane Zizou is back. Haya sasa, zile ripoti ambazo zilikuwa zinaripotiwa kwa muda mrefu kwamba kocha yule wa Real Madrid Solari ambaye tayari mkataba wake umekwisha kuvunjika, kwamba walikuwa wakitazama ni nani ambaye anaweza kashika nafasi hiyo. Maneno yalikuwa kisemwa na watu wengi tofauti tofauti kwamba Zinedine Zidane anaweza karejea ama Jose Mourinho anaweza karejea katika klabu hiyo kuweza kuinoa tena kwa mara nyingine. Lakini bila kusahau Mauricio Pochettino, huyu ni kocha wa Tottenham Hotspur, naye alihusishwa sana kujiunga na klabu hiyo ya Real Madrid kutoka kule nchini Hispania. Sasa Zinedine is back mpaka 2022, mkataba wake ndivyo unavyosema hivyo, kuweza kuinoa klabu hiyo ya Real Madrid. Furaha inaweza karejea tena katika kikosi hiko ambacho kilikuwa kinaonekana kwamba kilikuwa kinasuasua katika kipindi hiki ambacho kilichokuwa kinapitia, lakini kumbuka waliweza kupata kipigo cha goli 4 kutoka katika uwanja wao wa nyumbani dhidi ya Ajax Amsterdam. Ni matokeo ambayo Real Madrid hakuweza kutegemea kabisa kuweza kupokea kipigo kutoka katika klabu hiyo ya Ajax Amsterdam. Sasa basi, eka buku yako mezani kwa kupitia MBet pekee na tovuti ya MBet kwa mechi hizi zifuatazo. Leo usiku kutakuwa na mitanange miwili ya UEFA the Champions League. Juventus hivi bwana wanatoka kule vibibi kizee vya kule nchini Torino, ambao watawaalika Atletico Madrid wakiwa na kumbukumbu ya kupigwa goli 2, lakini mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Manchester City dhidi ya Schalke 04. Kesho sasa majira kama ya saa 3:45 usiku kutakuwa na Mwingine kati ya Barcelona dhidi ya Lyon, lakini mtanange mwingine itakuwa ni kati ya Bayern Munich dhidi ya Liverpool. Sasa unachotakiwa, weka buku yako mezani uweze kubashiri, uwe moja kati ya wale watu ambao kila siku wanabadilisha maisha yao kupitia MBet pekee na tovuti ya MBet, kwa kupitia nyota, pia kwa kubonyeza nyota 149 nyota 19 alama ya reli, mambo yote yanakuwa safi kabisa. Hakika MBet ni ulimwengu wa mabingwa.